I give thanks to God. God is good. We thank God so much for this trophy. I'm so happy. Yeah.
Tell us your comment about you missed two chances.
It's part of it. We won, so that's the best thing. We work together, we work hard, and then so thank God we are here now. The cup is ours now, so we thank God for that.
Some of the football fans, they ask why our Sarpong missed a lot of chances. What's wrong with him?
It's normal, it happens in football, but I'll bounce back soon, so it's normal. Sure.
Last word for Yanga fans?
We love them so much, and we thank them for their support. God bless them all. They keep supporting us every day. We love them so much. From Zanzibar, Dar es Salaam, we love them so much. Thank you for the support every time.
Thank you.
Welcome.
Game rahisi. Lakini tunashukuru kama wachezaji tumepambana kuipambania klabu.
Kwa kiasi gani siku hii imeingia katika historia ya maisha yako?
Unajua kwanza yenyewe mashindano ni mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo hii historia na sisi imetuingiza kwa sababu ni muda mrefu klabu kama Yanga haikuwahi kupata wala haikuwahi kuingia kwenye fainali kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo sisi tumeingia katika historia kiukweli.
Mlitumia nguvu nyingi sana, niliona foul nyingi sana. Kocha aliwaambia mtumie nguvu sana kutokana na wapinzani wenu ama type ya timu ambayo mnacheza nayo.
Hapana, ni game situation. Unajua hakuna mtu ambaye anataka kucheza katika yale mazingira, lakini game situation inatokea uwanjani, that's why inatokea vitu kama vile.
Shukrani bro.
Asante sana.